Na chumvi inavyofanya kazi. Lakini kuna maneno mengi sana kwenye Biblia yameeleza habari za chumvi, ila nataka nifafanue mimi kwa ufahamu mzuri sana wa roho. Tukilazimisha kila kitu ambacho kimetumika kama afya ya binadamu kiwe mfumo wa miujiza ya neno la Mungu, yamkini tunaweza tukafika mahala tukapungukiwa maarifa ya Roho Mtakatifu kwa kuiendesha ujuzi wetu wa kibinadamu na akili zetu za kawaida, ambapo ni rahisi hata adui kututeka nyara na akatushauri kwa kutudanganya ni Mungu ametusemesha, kumbe ni adui amesema. Lakini maneno ya Mungu yamethibitisha. Yesu alisema, ninyi ni chumvi ya dunia. Maana yake uwepo wa watu waliookoka wakiwepo katika watu hawajaokoka ni usalama wa watu hawajaokoka. Kwa nini ni usalama wao? Neno la Mungu limo ndani yetu, limo ndani yao. Kwa maana hiyo, chumvi sasa hivi tunaibeba kwa maana ya rohoni, ni sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo naomba nikutie moyo ndugu yangu, chumvi inaweza katika ulimwengu wa roho isitende chochote, ila liamini neno la Mungu litaibeba maana kamili ya maisha yako katika mahitaji yako. Asante. Kwa hiyo nimejibu kwamba chumvi ina maana ya tiba, dawa, lakini matumizi makubwa, kwa kuwa tuna Roho Mtakatifu, tumpe nafasi atuongoze katika neno lake ili tufanikiwe. Na nijibu hapa napo sasa, maana tunaenda mbele kidogo kidogo.
Na huku zipo nyingi.
Huyu mtumishi anazungumza, Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema mimi ninaitwa, nafunika jina lake maana ni kesi. Anasema nilikuwa na mchungaji wangu mlezi, ila alinifungia karama. Niliomba na kuomba na kufunga ili nirudi kama zamani. Mpaka sasa sijarudi kuwa kama zamani. Nifanye nini mchungaji? Ila huyo mchungaji wangu kwa sasa siko naye, alirudi kwao. Naomba unisaidie. Nataka niseme hivi, ni kweli wachungaji wamepewa neema na mamlaka ya kufungua na kufunga, ila nisome andiko hili unielewe ndugu yangu. Katika kile kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 2 inasema hivi: kama shomoro katika kuyumbayumba kwake na kama mbayuwayu katika kutangatanga kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa kama mchungaji alikufungia huduma pasipo hatia, Mungu akusaidie. Funga maombi ya saa 12, jitakase kwa Bwana, itakase huduma yako, alafu tafuta mchungaji mwingine wa madhabahu ya Mungu, mueleze sababu za mchungaji yule kuifunga huduma yako, alafu yeye atakuombea kwa kuifungua huduma yako katika madhabahu ya Bwana, nawe utarudi kustawi kama zamani. Lakini kama ulitenda kosa au dhambi likapelekea mpaka yule mchungaji akanena tamko la uchungu la kuifunga karama yako, dawa ni moja: tafuta kanisa na mchungaji aliyejazwa Roho Mtakatifu, kaungame dhambi zako, mwambie Mungu akurehemu, mwambie mchungaji ukweli. Mchungaji atakuombea toba na ataufungua, na atakapofungua huduma yako Roho Mtakatifu atakujaza karama. Lakini niombe wachungaji, rafiki zangu, usifanye haraka kumlani mshirika.